Kwa hiyo akwali za ahlul ilmi na kibar ahlul ilmi, mashekhe wetu wote, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzani, wote wanatuambia kwamba mashekhe hawa ni mashekhe wa salafi, na mashekhe wote waliokuwa wanatuhumiwa wakubwa watatu, mashekhe watatu wanaotuhumiwa ambao yani ndio wa mwanzo kutuhumiwa, yani hizi tuhuma zinawaelekea kuwaelekea kwa mwanzo kabisa kabla ya watu wote ni Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil. Wawili washafariki, amebakia Sheikh Rabi', na Sheikh Rabi' bado ni salafi. Na leo kama asingekuwa ni salafi tayari Sheikh Fauzani ashatuambia kwamba khalas kaacha, kwa sababu mpaka sasa hivi Sheikh Saleh Al-Fauzani anatubainishia baadhi ya watu ambao wanafuata manhaji ya Ikhwani. Kuna baadhi ya masheikh ambao karibu karibu tu hapa hawana miaka mingi, juzi juzi tu hapa Sheikh Saleh Al-Fauzani anaulizwa, naona anaulizwa, anasema kwamba hapana, huyu anafuata maslahi ya Ikhwani, anafuata maslahi ya kadha na kadha, anafuata maslahi ya kadha na kadha. Kwa hiyo wao wakituambia kwamba Salafia Jadida ilianzishwa wakati wa ile vita, wakati Saddam anataka kuinini alipoishambulia Kuwait, maulama wanatuambia Salafia Jadida hakuna. Kwa hiyo lile swali la kusema kwamba Salafia Jadida ilianzishwa wakati huo, na hilo tunafanyaje? Linakufa hiyo historia, hakuna. Tunaambiwa kwamba athbitu al-arsha thumma anqushu, thibitisheni arshi kisha ifanyeje? Unaweza ukaipiga nakshi baadaye. Thibitisheni nyumba kwanza, uijenge, uweke boma, upige plasta, kisha baadaye unakuja kupiga nini? Unapiga rangi na kadha na kadha, ndio mambo yanakuja. Lakini kama hujaijenga nyumba huwezi kupiga rangi. Kwa hiyo inabidi ujenge, ipatikane Salafia Jadida kwamba ipo, afu ndio uje uweke mapambo pambo kwamba wako hivi wako hivi, ndio mapambo vije. Kwa hiyo Salafia Jadida hakuna. Mtu akija akasema bwana Sheikh Rabi baadaye amebadilika, katika zama hizi amebadilika. Taibu, umetuambia Salafia Jadida imeanza kipindi kile. Kwa hiyo badilisha sasa, useme kwamba Salafia Jadida imeanza sasa hivi kwa sababu Sheikh Rabi amebadilika, ndio ameianzisha sasa. Kwa hiyo Sheikh Aman al-Jami atakuwa hayumo, Sheikh Muqbil atakuwa hayumo. Si maana yake hiyo? Kwa sababu mtu anaweza akaja akasema kwamba Sheikh Rabi sasa hivi kabadilika, ni hivi ni hivi. Kwa hiyo hizi sifa za masheikh ambazo wamesema maulama wamedai kwamba huyu Sheikh Rabi, yani maulama walipompa tazkiya Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil, ilikuwa ni kitambo hicho, si maana yake hiyo? Lakini wao walikuja wakabadilika. Hizi tazkiya zimetoka baada ya ile historia iliyotajwa, kwa sababu wewe umetuambia kwamba kama alivyoandika yule nani yule aliandika, kuna bwana mmoja ameandika kitabu amekiita Salafia Jadida, tumefahamiana hapo? Naam, Al-Minshari ameandika kitabu amekiita Salafia Jadida, na mudir Sheikh Salim Barihiani ameandika kitabu Usalafia Jadida, si ndivyo? Au Salafia Jadida, ambapo nukuu nyingi ambazo ameziandika Sheikh Salim Barihiani, nukuu nyingi amenukuu kwenye kitabu cha nani? Cha Al-Minshari, na kaandika kwamba Salafia Jadida ilizuka wakati ule. Sasa kwa mfano Sheikh Salim Barihiani, mudiri wa Ansari Muslim Youth Center, akija akatwambia baadaye Sheikh Rabi alibadilika, tumwambia sasa historia uliyotuambia si ilitokea kipindi kile cha Kuwait iliposhambuliwa na Saddam, na baadaye Saddam akataka kuishambulia Saudi Arabia, na baadaye ikaja si fatwa za maulama walivyotukadha na kadha, ikatokea si ikhtilafu kati ya maulama. Utawala wa Saudi Arabia ukawa umekodi, ukajiona hauna nguvu ya kupambana na Saddam, ikabidi ukodi mabeberu wale makafiri, kwamba wale makafiri hawezi kumuondoa nani? Kumuondoa Saddam. Hayo ni masala ambayo ni hasa kwamba yanafaa au yafai. Haya ni masala yamezungumzwa zamani. Hal yajuzu isti'anatu almuslim bilkafarati walfajara fi aljihad? Je, inafaa muislamu kutaka msaada kwa makafiri? Tumefahamiana hapo? Inafaa muislamu kutaka msaada kwa makafiri katika jihadi? Ni masala khilafia. Sisi katika madhhabi ya Imam Shafi'i inafaa kwa masharti. Kwa hiyo na wao ni khilafu ipo tangu zamani. Sasa tuache hayo ya kwamba inafaa au haifai, kwamba nyinyi mmesema Salafia Jadidi ilianza zama hizo, na hizi fatwa za maulama zimekuja baada ya nini? Baada ya kuwa neno Salafia lishatajwa na maulama wakaulizwa kwamba kuna Salafia Jadida.
Wakasema hakuna. Kuna jamia? Wakasema hakuna. Na Fauzani ameulizwa, je, kuna jami? Akasema hakuna. Akaulizwa Abdul Aziz Ar-Rajihi, Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi akaulizwa kwamba jamani, kuna watu wanaitwa jami, akasema hakuna jami. Si naeleweka vizuri hivi? Mnanielewa vizuri masheikh wangu? Naam. Yaani mtu kwa mfano anaweza kaja akasema Sheikh Rabi na amebaki katika uhai sasa hivi ndio yuko hai, akaja akatunukulia baadhi ya mambo, akasema angalia Sheikh Rabi amefanya kadha, angalia Sheikh Rabi amefanya kadha. Unajua sasa, naam, Sheikh Rabi kafanya hivi. Lakini Salafia Jadida umetuambia kwamba imeanza huko, haya mambo uliyotajia ameyafanya labda mwaka 1400 labda 40 na ngapi, labda amefanya mwaka 1400 labda 43, au ameyafanya 1400 labda 44 au 46, si maana yake hiyo? Au amefanya 1440 na ngapi? Wakati huo wewe ushatajia Salafia Jadida ishakuwepo. Ina maana hayo uliyoyataja tutasema kwamba hili ni kosa labda Sheikh Rabi amelifanya, hili kosa kalifanya Sheikh Rabi, lakini hili kosa kwa sababu yake ndio hiyo Salafia Jadida. Sheikh Arshi, unanielewa Sheikh wangu? Umenipata vizuri hapo Sheikh? Sheikh wangu umenielewa Sheikh Tawfik Asingidawi, unanielewa Sheikh? Hadhi hiya. Upande huu unanielewa vizuri Sheikh wangu? Hadhi hiya. Hivi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hata mtu akija akasema kwamba hizi tazkia haziendelei, tunasema naam, na sisi tunakubali kwamba kikawaida tazkia inaweza kaendelea na inawezekana isifanyeje, isiendelee. Yaani mtu anaweza akapewa tazkia na mwanachuoni, lakini baadaye ile tazkia ikaishia njiani. Kwa mfano, yule mwamba yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin, yule mwamba yule Abdurrahman ibn Muljam, yule Abdurrahman ibn Muljam yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib, yule alikuwa amepewa tazkia na Umar ibn Khattab. Zama za Umar alisema huwa rajulun salih, ni mtu mwema, na akamwambia Amr ibn al-As kule Misri amjengee nyumba karibu na msikiti ili awafundishe watu nini? Qur'ani. Simeenda zama, mwamba baadaye akafanyaje? Akaharibika. Ile tazkia ya Umar inaendelea kama ni rajulun salih? La, abada, sio rajulun salih tena, huyu ni khariji, huyu ni katika Al-Shabaab, huyu ni Al-Qaida. Mtu ambaye amemuua Ali ibn Abi Talib anaweza kama mwema? Haiwezi kuwa mwema. Kwa hiyo tazkia hapa haijaendelea. Na hapa mtu anaweza akaitumia akasema hapana, hao maulama kweli walimsifia Sheikh Rabi, lakini Sheikh Rabi kabadilika. Sheikh Muhammad Aman al-Jami huyo hagusu, wasa amesifiwa tayari ashakufa, sio maana yake hiyo? Tayari ashakufa, kasifiwa yuko hai na tayari ashakufa. Tuje kwa Sheikh Rabi na tuje kwa nani? Kwa Sheikh Muqbil. Tuseme labda wao wameendelea kuishi, ingawa Sheikh Muqbil yeye alikufa na yeye ashakufa, na alikufa baadhi ya maulama amewatangulia na wakaendelea kumpa tana, akabaki Sheikh Rabi. Tunakurudisha katika maneno yako yale yale kwamba wewe umetuambia kwamba Salafia Jadida ilianzishwa kipindi kile, na maulama washaulizwa kwamba je, kuna Salafia Jadida? Je, kuna jamia? Maulama wamekataa kwamba hakuna Salafia Jadida na hakuna jamia. Kwa kama kuna makosa ambayo Sheikh Rabi kayafanya baadaye baada ya zile fatwa za mashehe, tunasema ni makosa, lakini hawezi kuitwa kwamba ni Salafia Jadida, si ndivyo? Na hii si kwamba nimeeleweka vizuri. Naam. Sasa ni nini sababu iliyowapelekea hawa watu wa batil kuwatuhumu maulama kwamba wameanzisha hili Salafia Jadida? Sababu zilizowapelekea ni nini? Na kama nilivyotaja huyu daktari, nilisema kama ni daktari nani ambaye nimemtaja? Al-Mishari, la Al-Manshari, Al-Doktor Manshari Ibn Said Al-Matrafi. Manshari Ibn Said Al-Matrafi ndiye ameandika kitabu Salafia Jadida, na Sheikh Salim Barahiyan mudiri wa Ansar Youth Center ambaye ameandika kitabu kwa Kiswahili cha Salafia Jadida, au ni upi Salafia Jadida, sawa? Yeye nukuu zake nyingi ni hapa, na sisi tulihaidi nyuma kwamba tutakuja kukijibu hichi kitabu, lakini kwa haya maneno ya maulama kishafanyaje tayari kishajibiwa. Lakini pia ametanguliwa shekhi wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim amemjibu vizuri sana. Sheikh Salim amemjibu vizuri vizuri. Kuna harakati nyingi ambazo aliziweka na majalisi nyingi, akawa amemjibu, akamjibu safi kabisa, raddan wafia, kila shubha ambayo imetajwa kwenye kile kitabu aliyoitaja huyu Mishari huyu au Mashari bilfathi au bilkasr, Ibn Said al-Matrafi, au zile alizozitaja huyu mwenyewe Barahiani, zote shubha Sheikh Qasim amezijibu kwa uwazi kabisa, lazima ieleweka. Sasa ni ipi sababu iliyowapelekea kutaja kuwatuhumu ulama kwamba wameanzisha pote jipya la Salafia Jadida la Jamia? Jambo la kwanza, asababu al-awwal, amruhum bisami wa taa, kwamba wale waliotuhumiwa mashehe walituhumiwa kwa sababu wao wanaamurisha kuwasikiza watawala na kuwatii. Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Muqbil, Sheikh Rabia, katika da'wa waliosimamia ni kuwalingania watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Kwa sababu hiyo mahizbi na maikhwani na masururi wakawasema na wakawaita kwa sababu yake kwamba wao ni nani? Ni jamia, ni madakhila, ni salafia jadida. Sheikh Saleh Al-Fauzani alipoulizwa, aliulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala kwamba mtu mmoja akamuuliza akasema, li zamili la yadhkuru huquqa al-hukam, nina rafiki yangu yeye huwa ataji haki za nani? Huwa ataji haki za watawala, wal ahadith as-sam'a wa ta'a, na huwa apendi kabisa kusoma zile hadithi za kuwasikiza watawala na kuwatii. Kwa nini? Kwa nini huyu anaogopa kufanya hivyo? Khaufan bi an yusamiyahu at-tullab bi annahu jami, anaogopa wanafunzi wenzake watakuja kumuita kwamba wewe ni jami, wewe salafia jadida, min alfirqati aljamia, kwamba yeye ni katika kundi la jamia. Fahal fi'luhu hadha sahih, je, kitendo chake hichi ni sahihi? Ilman annahu yaqul la uridu an yata'arrada ahadun bi'irdi. Yule mwanafunzi anakosa kufanya hivyo, hapendi mtu yoyote kuchafua heshima yake. Alijibu nini Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala? Madha ajaba Sheikh Ibrahim? Madha ajaba? Akasema alhamdulillah, alhamdulillah, hadhihi madhatun lilladhina yusammunahum aljamiyya. Allahu akbar. Akasema hii ni sifa, hii ni sifa nzuri kwa wale ambao wanaitwa jamia. Lesh annahum yahuthuna ala sam'i wa ta'a, wao wanawahimiza watu kuwasikiliza watawala na kuwatii, wattibai sunnati rasul fi dhalik, na kufuata sunna ya Bwana Mtume katika hilo. Kwa sababu nani ameamrisha tuwafate? Nani ambaye ameamrisha tuwasikilize watawala na tuwatii? Nani aliamrisha hivyo? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wayanhauna anil furqati wal ikhtilaf, na wanakataza furqa, kutengana na kutofautiana. Hadha tazkiyatun lima yusammunahu aljamia, hii ni tazkia, ni utakaso kwa wale ambao wanaitwa jamia. Yani nyinyi ambao mnaitwa salafia jadida, nyinyi mmetakasika. Fa anta stamir ala hadha, wewe endelea na hili. Wala alayka min alalqab, wala alayka min alalqab, usijali majina utakayoitwa. Khudhul manhaj, chukua manhaj salafi, watrukul alqab, acha haya majina. Faqad luqiba ahla sunnah, faqad luqiba ahlu sunnati min qablu, hakika umeitwa ahlu sunna qabla bialqabi shani'a min jihati alfiraq aldalla, waliitwa majina mbalimbali, waliitwa majina mbalimbali kutoka wapi? Kutoka katika yale mapote ambayo yaliyopotea. Waliitwa hashawia, waliitwa nabita, waliitwa mujassima. Ahlu sunna wameitwa majina mbalimbali, waliitwa wahabia. Walam yadhurruhum dhalika, hayo majina hayakuwadhuru, hayakuwadhuru majina hayo. Wasuila al-allama Salih al-Fawzani hafidhahullah, hal hunaka firqatun yuqalu laha al-jamia, hivi kuna kundi ambalo linaitwa jamia? Kuna watu wanaoitwa salafia jadida? Faajaba qailan, akajibu akasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina wameanzisha.
Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao, alladhina yad'una ila al-aqidati wat-tauhid, ambao wanalingania katika aqida na tauhid, wa ta'ati ulati umuri almuslimin, na kuwatii watawala wa Kiislamu. Faatau bihadhihi al-laqab au bihadha al-laqab, wakawa wameleta haya majina liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuzishe watu kutokana na wao. Fala yultafatu ila hadha, hakuna kuyageukia haya mambo, wala yadhuru ahadan wa innama yadhuru man qalaha. Hiyo ni sababu ya nini? Sababu ya kwanza, kwa nini akina Sheikh Rabi waliitwa Jamia? Sheikh Muhammad nani, Sheikh Saleh Al-Fauzani anatuambia wameitwa hivyo kwa sababu wao ni nini? Kwa sababu wao wanawaamrisha watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Hilo ni sababu ya kwanza. Tumeiona kwenye swali la muulizaji na tumeiona katika maneno ya Sheikh Saleh Ibn Fauzani Al-Fauzani.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.